Kwenye concealer kama kawaida unaanza chini. Leo sionyeshi product yoyote because hawanilipi, they don't pay me, so I'm not gonna show any kind of product that I'm using unless tukipata brand. So nalinda brand nowadays, tumefika huko. Just kidding guys, but yeah, I'm not showing any kind of product ambazo nazitumia. So if you want to know what kind of product I'm doing, when ni DM then nitakutumia, okay? So kama kawaida chini ya macho hapa lazima uende na lighter shade kidogo, yani ambao ni rangi ambao ni nyeupe kidogo kushinda ngozi yako wewe. So as you can see, mimi hapa nimeenda na shade hii hapa ambayo ni nyeupe kidogo kushinda mimi. So make sure haupindishi guys. Hii ndio inaonyesha kwamba wanja wako umekaa vizuri au uko ovyo ovyo. Okay. Kwa chini I'm gonna do the same to this side. Yeah, hapa ndo mnaweza kuona vizuri. Hold this. So anyways guys, my daughter, she's with me here. She's learning how to do makeup. It's Sunday, so she can do it. It's a good thing to have some skills nowadays, right? So you go that way. So we're gonna do the same thing here. Stop leaning on that one. Okay, there you go. You see? Perfect. So after hapo tutaifuta. I know it's inaonekana a little bit messy, but don't worry. Okay, so please have some wet wipes to clean your brush. Kama mimi hapa I'm using the same brush for all the lining. Kwa hiyo mbele hapa naenda na dark shade kidogo, sio sana, ni kidogo. Sipendi hapa paonekana pako nani sana, yani panang'aa sana kwa hapa mbele. Kwangu mimi naona it doesn't look smart, so like that. Unfortunately hii ilizidi, lakini hii inaiziba. Na nahisi mnaona, right? Or should I go a little bit closer? There. Yeah. You see? So you do the same thing here. Okay. So after that tunaenda juu. Wewe acha hivyo hivyo na ulivyokuwa mchafu hivyo, then later nitaonyesha jinsi gani unaurudisha. Hapo mimi sianzaji huku juu kabisa. I prefer hivi. You see? You see? You see? Then you do the same thing huku. Yani mkono wako yani usikaze. Usikaze. Unaachia, then you go all the way down. Yep. You see? You see? Inakuja kuja, si ndio? Then ile iliyobaki baki unaivutia sasa hivi. Yaani haui ule wanja wa ibitoke tena. Okay. So guys, still sijapaka mafuta lakini uso wangu unaonekana kama vile una mafuta. Je, ni usogeze. Sijapaka mafuta, I swear. But it looks moisturized and everything. Do you know why? Kwa sababu natumia PP Skin Healer. Hii face cream jamani, inakuacha moisturize all the time. Yaani hata kama hujapaka mafuta, kwanza iko very smooth and very moisturizing. Yani it's the best. Just go to our page at ppskin/beauty. Nimeelezea vizuri sana kuhusu mafuta yetu. Siwezi kuwa perfect sana kama vile watu wengi wanavyotegemea muuza mafuta awe. Lazima kutakuwa na some few details ambazo haziko sawa, but as you can see my face guys, our product is the best. Okay, kwenye kufuta unafuta, unatumia conceal ambayo ni curve.
Okay, kwa chini ambayo ni rangi ya ile tulioitumia kwa chini, nyeupe kidogo. Okay, there you go. Is it coming? Is it giving? Is it coming? Okay. So I'll do that. Then utachukua pia the same. You see, I'm using this one by the way, but I'm not telling you the products. Just know I'm using that. Then kwenye juu utatumia darker shade kidogo ambayo ndo kama hiyo. Then you go all the way kwenye hizo concealer zako ulizotumia kufanya nyusi zako ziwe sawa. So what do you think, guys? What do you think? What do you think? Hapa tumemaliza na swala la nyusi. So I'm going with this primer. Leo nimewakazia wauza vipodozi duniani. I've been doing this for a while for free, so let's get on this. So this is my primer. You see? Unajua kama mtu angekuwa amepaka mafuta ungeona inavyokuwa, but sijapaka mafuta yoyote guys hapa zaidi ya jana paka mafuta. Mnajua kazi ya primer, everybody knows, ni kuprotect na zile irritations zinaweza zikatokea, labda kuna makeup ambayo haitapatana na ngozi, ili kulinda ngozi yako ya uso. Very important. You should get your primer, guys. So mine is there. After that pia nafanya fixing. Yeah. Kwa sababu ya eyebrows. So nitangoja kukauka kidogo, then I'll get back guys with you ili tuweze kuendelea with other procedures.